Lakini sisi tumepata bahati hii ya kurasimisha mashamba yetu, na mimi niwaombeni tukawe wa mfano. Tukawe wa mfano sio tu kwa kurasimisha na kupata hati hizi, lakini kwa kuzitumia sasa na kuweza kujikwamua kiuchumi. Kama nilivyodokeza mwanzoni, urasimishaji ambao tumefanya nchini, tumefanya kwenye halmashauri zipatazo 54 na kuna mashamba takriban 104,000 ambayo yamefanyiwa urasimishaji na hati miliki zaidi ya 74,666 ambazo zimeweza kutolewa kwa wananchi na wameweza kuzitumia kama dhamana kwenye taasisi za fedha zikiwemo NMB na CRDB na mabenki mengine.
Kupata mikopo kutoka taasisi ya benki ya NMB na benki zingine, lakini kumekuwa na changamoto. Mtu anaenda na baada ya kupimiwa shamba akiwa na hii hati, anaenda na benki na hii hati, shamba lake halina kitu chochote, tangu amepima hajawahi endeleza, halina kitu chochote. Wakati huo anataka mkopo mkubwa labda wa milioni 10, milioni 5. Sasa akiona kule haijawezekana kupata lengo lake, kufikia lengo lake, anapata shida kidogo. Kwa hiyo natamani kupitia mafunzo haya tujue, tujiridhishe vizuri, tumuulize vizuri mtaalamu wa benki ili nipate mkopo pamoja na kuwa na hii hati, shamba langu nilitunzaje?
Ita hapa leo, sawa? Mmepewa kitu kikubwa. Hiyo ni kitu kikubwa sana nimesema. Kwa lazima kama ni mdhamini lazima awe na document ambayo inaonyesha uhalali wa hiyo mali. Kama mtapata hizo hati miliki za kimila zinapokeleka. Mwenye hati kabisa ile gamba tunaliita inapokeleka. Mwenye mauziano, mnapouziana maeneo waga mnaandikishana kwa mwenyekiti, mnaandikishana kwa balozi au afisa mtendaji, na yenyewe inakubalika. Lakini nyinyi mmeenda hatua kubwa zaidi, mmechukua hati inapokeleka benki. Sawa?
Nitaongelea kwa kifupi kabisa kilimo cha chai, lakini na jitihada ambazo serikali inaendelea kufanya kuhakikisha soko la chai linakaa vizuri kwa upande wa Kilolo. Na maswali tutaruhusu pia mtauliza, lakini nitaongelea kwa kifupi. Kwa hiyo chai ni zao la tano baada ya korosho, pamba, kahawa na tumbaku katika kuliingizia taifa fedha za kigeni. Zao hili lilianza kulimwa na Watanzania wazalendo, hususani wakulima wadogo mara baada ya uhuru mwaka wa 1961. Kwa hiyo zao la chai ni kongwe. Baba zetu, mama zetu hapo mnakumbuka kabisa wakati pale Kidabaga linaanza. Lakini ndugu zetu wa Rungwe, wa Njombe, wao wanaendelea kulifaidi na kunufaika nalo. Hivyo kilimo cha chai Kilolo Dabaga kilianzishwa na iliyokuwa Mamlaka ya Chai Tanzania mwaka 1990 wilayani Kilolo, ukiwa na lengo la kuifanya Dabaga kuwa eneo kubwa la uzalishaji wa chai nchini. Kutokana na utafiti uliofanywa na Mamlaka ya Chai ilionyesha kuwa eneo lililopimwa la jumla ya hekta 3600 lingeweza kutoa malighafi ya kutosheleza viwanda vitatu vikubwa. Kwa hiyo Kilolo peke yake Dabaga, eneo lililopimwa la hekta 3600 lingeweza kutosheleza viwanda vingapi? Kwa hiyo Dabaga Kilolo sisi tuko juu sana. Tuko juu sana.
Niwakaribishe sana wadau wetu katika wilaya yetu na ninawashukuru kwa kuweza kwanza kuichagua wilaya yetu kuwa sehemu mojawapo ya kufanyia mradi huu wa urasimishaji. Niwapongeze wananchi wa vijiji vyote hivi vitano vya Ng'ang'ange, Magome, Kidabaga, Ilamba na Lusinga kwa kubahatika kuweza kupimiwa mashamba yenu. Ni imani yangu kwamba baada ya kupata hizi hati mtaenda kuzitendea haki kufuatia elimu mliopewa ya matumizi ya hizo hati na elimu mliopewa ya namna ya kutunza mahesabu, na pia ardhi yenu sasa itakuwa salama. Najua kwa wananchi wengi sana ambao wangetamani wapate bahati hii, lakini kwa bahati mbaya.
Mbaya hawakuweza kupata nafasi hii. Na wadau wetu, tunaomba msituchoke. Tunawashukuru kwa hiki mlichofanya na tunaomba mkipata nafasi tena mje tena kwetu muweze kutusaidia kuweza kuwasaidia wananchi wengine pia waweze kupata hizo hati. Ukiangalia sasa tumeweza kusema kwa lugha rahisi kwamba kata mbili za Dabaga na Ng'ang'ange, Dabaga na Ng'ang'ange zote ziko tayari, lakini kuna vijiji viwili vimebaki kata ya Ng'ang'ange na kijiji kimoja cha Tengisivile bado. Kwa hiyo tunaomba kama mkiona kwamba kuna nafasi inatokea, tunaomba mtusaidie na hivyo tuweze kukava angalau ziwe kata mbili.
Namba ya mwenyekiti.
Furahi sana kupokea mafundisho haya. Pia nitawasimulia na wenzangu.
Nisaidie, unaongea na
Unatokea kijiji gani?
Nimetokea kijiji cha Ilango.
Wewe unaendesha shughuli gani huko kijijini?
Naendesha shughuli ya kilimo,
Kilimo gani?
mahindi, maharage na viazi.
nisaidie basi.
Ninashukuru sana kufika katika mahali ya wilaya wa Kilolo. Ninashukuru sana kwa ajili ya kupata hati miliki ya shamba langu. Ninashukuru sana kwa ajili ya hata kwa ajili ya wawezeshaji.
Hii hati nitaitumia kwa ajili ya manufaa mbalimbali, hasa hasa kwa ajili ya mikopo mbalimbali benki, ambayo itanisaidia kwenye shughuli mbalimbali za kilimo hata za kibiashara pia. Pia nawashukuru MKURABITA kwa sababu hili jambo ni muda mrefu tumekuwa tunazunguka nalo, lakini hatujapata, na ni bahati tu ya wananchi ambao tumefanikiwa. Kwa hiyo nitawasihi na wenzangu pia ambao hawajapata hati hii wafanye utaratibu ili wapate hati hii kwa ajili ya wanufaika katika maisha yao.